Uchaguzi wa mwaka 2020 ni moja kati ya uchaguzi ambao unaweza kuvutiwa na watu wengi sana, huku wengi wakiwa na shauku ya kuangalia wale watu ambao walijitokeza kutia nia. Japo si vibaya, ni njia moja wapo nzuri sana ya kumfanya kijana ama mtu kuweza kuthubutu. Ni bora mtu aliyethubutu kuliko aliyeogopa kabisa kutia nia. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa sana ni kura za maoni, na tumeweza kuona siku ya jana majimbo kibao yaliweza kuwatangaza watu ambao wameweza kushinda, lakini siku ya leo yalibaki majimbo machache. Moja kati ya jimbo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa sana ni jimbo ambalo anatokea meneja Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, lakini pia ni kiongozi pale Wasafi Media. Babu Tale aliweza kutia nia katika jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, na tuweza kuona aliweza kupata tatizo kidogo la kuondokewa na mke wake, lakini alibaki imara na alisema kwamba nafasi yangu nitaitetea, nilishaanza kutia nia na inabidi niendeleza. Tumeweza kuona kura za maoni za jimbo la Kusini Mashariki zimeweza kutangazwa hivi leo, na Babu Tale bwana ameweza kuibuka kidedea kwa kupata kura 318, huku akifuatiwa na bwana Omar T Mgumba ambaye amepata kura 242. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Babu Tale ndo ameweza kuibuka kidedea katika nafasi ya kwanza kabisa ya kura za maoni katika ngazi ya majimbo. Zikitoka hapo unaambiwa zinaenda kwenye ngazi ya wilaya, lakini pia mkoa, lakini fainali kabisa ipo katika kamati kuu ya CCM Taifa. Kwa hiyo tutaona kabisa kwamba kama Babu Tale nafasi yake na Mwenyezi Mungu kaweza kumpanga yeye aje kuwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, basi tuombe tu Mwenyezi Mungu ili aweze kufanikiwa katika mbio zake hizi hapa za kuingia bungeni. Lakini licha ya hivyo, watu mbalimbali wameweza kumpongeza sana Babu Tale kutokana na wasanii wengi sana tumeweza kuona wameweza kudondoshwa kwa kupata kura chache, lakini si sababu ya kuwafanya wao kwamba ndo safari yao imefikia mwisho, bali hapana. Wao ni mmoja kati ya watu ambao wamethubutu. Narudia tena kusema wamethubutu kwa sababu hata kama wamepata kura 0 wengine 2, lakini bado heshima yao inabaki pale pale. Diamond Platnumz kupitia Instagram ameweza kumwandikia maneno mazuri kabisa meneja wake huyu kwa kuanza kuandika kwamba sio tu ushindi bali ushindi wa kishindo. Nasemaje? Kama nilivyosema mwanzo, sina mashaka na uongozi wako. Kama uliweza kuniongoza mimi na Wasafi na wasanii mbalimbali na tukaweza kufikia hapa tulipo, basi naamini unaweza iongoza vyema Morogoro vijijini Kusini Mashariki na kuipatia maendeleo wanayoyataka. Tunasubiri kamati kuu ili imalize shughuli, tuanze kufumua manyimbo ya kampeni na tuanze kulichukua jimbo kwa kishindo. Tale hoye. Bwana, ndo kauli ambayo bwana Diamond Platnumz ameweza kumwandikia meneja wake huyu hapa Babu Tale. Lakini si yeye tu, bali tumeweza kuona timu nzima ya Wasafi imeweza kufanya hivyo kwa kuposti picha ya Babu Tale na kumwandikia maneno mazuri sana. Lakini meneja wake ambaye anasaidia naye vyema kabisa Babu Tale, Sallam SK, naye pia hakusita kudondosha ujumbe, bali ameweza kuandika ujumbe ambao una maono ndani yake, na ameweza kumpongeza sana Babu Tale kwa kuandika kwamba nadhani wajumbe wa Morogoro vijijini Kusini Mashariki mmezitendea haki kura zenu za maoni kwa ndugu yangu Hamisi Shabani Taletale, kwani huyu kijana alizaliwa kuwa kiongozi, ondoeni shaka juu ya hilo. Amemalizia kwa kuandika kwamba Hamisi Shabani Taletale ameongoza kwa kura za maoni 318 na anayemfuatia akiwa na kura 242. Hongera Babu Tale. Huo ndio ujumbe ambao meneja mwenzake ameweza kumwandikia, lakini si yeye tu, bali hata wasanii wengine Zuchu, Lavalava, Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen na wengine wote, hata wafanyakazi wa Wasafi Media wameweza pia kumpongeza Babu Tale. Wewe ni nani usiweze kumpongeza? Hebu mpongeze Babu Tale kwa kudondosha comment safi kabisa, lakini pia nachokwambia hakikisha umesubscribe ili usiweze kupitwa na stori zote ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii.
Yes, bana ni aje, it's your girl Balexa hapa, unaangalia Tono TV Online na utakuwa na mimi kwenye kipengele chako cha Our Celebrity. Hapo tutakuwa tukizungumza na watu mbalimbali maarufu kuhusiana na vitu tofauti tofauti. Nikusihi tu fanya kusubscribe channel yetu kwa sababu kuna mambo mazuri mengi sana tumekuandalia. Ila usisahau kulike na kucomment pale unapoona kazi zetu. Utafeli vipi?